Wanatembea tendi, semaje? Walikuwa wanatembea wameshashona tendi, hema la kukutania. Mnafahamu wale watu walikuwa karibu wangapi? 400, 4,000 walipokuwa wanatoka Misri, wasomi wa Biblia walikuwa kama 4,000.
4,000.
Sasa tendi ile sielewi ilikuwa na ukubwa gani wa kukutana. Nawaambia watu mle walikuwa nao kila mtu na vihema vihema, vijumba vyao, kila mtu kijumba vyao, lakini ile ya kukutania nayo ingia Musa ilikuwa ni maalum, ni kama kanisa kitabu anakunjua. Wana ujuzi sana Misri, watu wana ujuzi mwingi. Sasa mbaya zaidi, watu wengi walikuwa hawakutani mle. Kila wakipata habari wanasema Musa awaje anawaambia. Mnakumbuka siku moja aliwaambia, leo jitakaseni, Mungu anakuja aseme na ninyi. Ha! E Bwana, wakasema wenyewe walikuwa kujitakasa, labda ni kufua nguo, halafu na kufua nguo na kusugua makenya makengeti, wakasugua sana, ndio wakasogea. Kumbe anaposema Mungu tahirini mioyo ni kuosha mioyo, moyo watakatifu. Sema amina, haleluya. Basi wakaenda sasa, Mungu akaja. Alipokuja pale mlimani, walianza kusikia sauti ya radi, wakasema hizo hayo tuliyosema Musa atatuua. Yeye ndiye anazidi kwenda sasa, ndiye anazidi kwenda. We kuja kutaharuki, kwani kuna watu kweli? Wamemwacha watu wote, wamerudi kwao. Na kwenye hema mle ilikuwa ni kawaida watu wapate ibada, wakawa natoka zao kwenda kila mtu nyumbani kwake, wasitumie ibada. Joshua mnamsikia, Biblia inasema lakini Joshua alikuwa hatoki kwenye ile tendi ya kukutania. Maana yake, weka mwanangu nguvu yako kwenye nyumba ya ibada. Sema amina. Nashukuru sana kwa wale wanaojua kutumia hema hata hii. Wanakuja, kuna watu wengine sasa hivi wamekuwa wana ibada kama za Kiislamu. Wanakuja kwa wakati wao, wamejipangia masaa. Saa fulani tu anafanya shughuli, utashangaa amefungua mlango yeye mwenyewe anakuja kukububujika. Ndio unamalizia mambo yako hapa. Sema amina. Hatutaweza wapendwa wangu kupona kwenye sayari hii bila kuliitia jina la Bwana. Sema amen. Dunia inamtaka Mungu. Governments, serikali zetu zote zinamtaka Mungu. Haipo serikali imesimama bila Mungu. Joshua ndio siri yake ilivyokuwa. Yeye alikuwa hatoki kwenye ile ibada. Sasa nguvu ya Mungu inaposhuka, Biblia inasema wingu lilipokuwa linashuka, watu walikuwa kila mtu anakwenda kwao. Joshua anabakia kwenye lile tende ambalo limeshajazwa uwepo wa nguvu za Mungu, akazinywa zote, akawa very stable. Ndio maana Musa alipoondoka, sema amina. Musa alipoondoka, Mungu alimwambia Joshua, anamchagua nani? Kwa nini anamchagua Joshua? Kwani hawakuwepo kina Caleb? Walikuwa wavivu wa ibada. Asio Caleb yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio Caleb yule ambaye amewekeza pengine moyo kwenye kinanda na kupiga muziki, lakini ndugu yangu uwepo kwenye ibada.
Amina.
Maana kuna kipindi ambacho siku nyingine tulishangaa hawa wapiga music, ndio tukagundua kabisa waga hawasali vizuri. Wenzao tunakuja na wingi wingi wingi. Hey, hey. Saa ya kumwabudu Mungu wote tunapomoka. Sema amina. Wote tunapomoka kwa sababu kila goti kwa Bwana lita We shall never kneel to Satan.
Pigwa.
Kamwe hatutampigia magoti.
Sikia